Maana yake kanuni ya pili ambayo unapaswa kujua ni kuishi kwa imani. KUISHI kwa imani ni nini? Ni kuamini. Ujue kuna tofauti kati ya kuamini na imani. Imani kama imani, imani siyo kitendo. Kuamini ni kitendo, lakini imani siyo kitendo. Faith is a noun, but belief is a verb. Kwa imani ni kijina, ni jina la kitu, na kuamini ni kitendo. Kwa hiyo imani, Kiswahili kinapelea kidogo, lakini twende pamoja. Imani ni jina ya kitu. Biblia inazungumza katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 8. Anasema ninyi mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nyie, bali ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo kuishi kwa imani sio kuishi kwa kuamini, sio kuishi kwa matumaini. Wagonjwa wa ukimwi wanaambiwa ishini kwa matumaini. Matumaini sio imani. Hope is not faith. Hakuna matumaini kama hakuna imani. Kinachotangulia kwenye mtu ili aseme mimi namtumaini Bwana ni lazima huyo mtu awe na imani. Na imani ni nini? Imani ni kipawa kinachotoka mbinguni, kinaingia kwenye maisha yako na wewe unamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa maana yake ile imani is a power from heaven, is a gift from heaven. Kinakuja kile kipawa ndani yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akazaa imani. Imani inatoka kwa Mungu. By the way, imani ni kama Mungu ameamua kujislace mwenyewe akajikata kipande chake akakiingiza ndani yako. Maana yake imani ni kama chip. Wale ambao wanatumia Vodacom, hapa mimi na simu yangu ya iPhone inatumia Vodacom. Maana yake hapa ndani nimeweka line. Inawezekana leo hii kuna e-line, kuna e-sim. Maana yake kama hakuta lazima kuwe na kuna frequency ambazo ni za Vodacom zinaingia kwenye simu yako. Ndio maana ukihama kwenye nchi kwenda nchi nyingine, kama mimi nimetembea mataifa kadhaa, ukienda inakuambia access the network. Lazima ufanye searching na inakuambia unataka unapo search una connect na mtandao upi. Maana yake kama Mungu hana mtandao na wewe, kama ndani yako hakuna ile chip ya imani kutoka kwa Mungu, wewe hauna chochote cha kufanya, kwa sababu Mungu lazima aingie ndani yako, na Mungu hawezi kuingia ndani yako kama wewe hujafungua moyo wako. Maana yake ndio maana muhimu sana, lazima wewe ili uweze kujajua mambo ya Mungu, ili uweze kupata network ya mbinguni, ni lazima ukubali wewe kufungua moyo wako, Roho Mtakatifu aingize chip ndani ya maisha yako ambayo itakuconnect maisha yako na mbingu.